Karibu mpendwa msikilizaji, hiki ni kipindi cha pili sasa cha mada yetu ambayo unaiona kwenye video yetu ambayo ni nini kinachotokea wakati mtu anapofariki, kile kipindi ambacho mtu anafariki na baada ya kifo ni kitu gani ambacho kinatokea. Na nawakumbusha tulisimamia kwenye historia ya Sauli ambaye alipendelea kuongea na Samueli. Na wakati alipopenda kuongea na Samueli, Samueli kipindi hicho alikuwa tayari ameshafariki. Sasa ili kwamba apate kuongea na Samueli, ilimbidi aende kwa mwanamke ambaye yeye mwenyewe anajua kuita wafu, watu ambao wamekufa, anawaita ili waje aongee nao. Sasa kabla ya kuendelea katika kusoma Samueli wa kwanza jinsi tulivyosoma, tulienda kuangalia kwanza kitabu cha Yohana sura yake ya 11 mstari wa 41 hadi 42, wakati Kristo alipoongea akasema hivi, basi ni wakati ambapo alienda kumponyesha nani? Lazaro. Basi wakaliondoa lile jiwe, Kristo akatazama juu mbinguni akisema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Unaona? Yaani wakati unapofanya ufufuo, mpendwa mzazi, lazima ufanyike kwa lengo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili watu wapate kujua kweli kweli kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini unapofanya vitu vingine ambavyo tuko tofauti na hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hapo ni mambo mengine ambayo yako tofauti. Sasa Kristo aliita Lazaro. Wakati alipoita Lazaro, alitumia maneno, alitumia msemo, alitumia formula ambayo ipo inajulikana kwa watu ambao wanajua Mwenyezi Mungu, ambayo sisi wengine ambao bado tungali katika njia hili ya kumjua Mwenyezi Mungu bado hatujaijua. Hatujaijua. Ambayo alitumia hiyo njia hiyo. Wakati alipoita hiyo sauti ilipita katika lile bonde ambapo alipitia Lazaro la uvuli wa mauti, likaingia hadi kwenye chumba ambapo alikuwa ametulia amelala. Lazaro, kama jinsi nilivyokuambia, akafufuka. Na nimesema sio kila mtu ambaye anaweza kufufuka. Hiyo nimeshaongea, siwezi nikagusia. Na tunapokuja sasa kwa hili swala la huyu mwanamke ambaye Sauli alienda kwake ili kwamba apate kumuita Samueli ambaye ameshafariki. Watu wengine watafikiri labda yule mwanamke alifufua Samueli. Hapana. Huyu mwanamke hakumfufua Samueli, hapana. Maana wakati alipomuita Sauli alimuuliza, unaona nini? Kwa sababu yeye hakuwa anaona ni mambo ya kiroho. Yule mwanamke aliona nafsi ya Samueli. Sio kwamba alimfufua Samueli, hapana, lakini alimuita. Tunaweza sasa imekuwa namna gani mtu ambaye amekufa katika Bwana, mtu wa ulimwengu wa giza apate kuita nafsi? Kwa sababu kuna formula hiyo ikijulikana kwa mtu yeyote yule anaweza akaitumia. Lakini sasa kitu ambacho kiko hapo, unamuitia kwa nini? Afanye kitu gani? Kwa hiyo sio vizuri kuita, aweza kufanya mambo hayo, kuendea watu wanaofanya mambo kama hayo. Tunaendelea kusoma sasa. Unaposoma kitabu hicho cha Samueli ambacho tumesoma ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 28, 13, 11 hadi 13. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? La femme lui dit, qui ferai-je monter du séjour des morts? Baada ya hapo huyu mwanamke Sauli alimuuliza, wewe unaona nani? Unaweza ukasoma eh? Unaona nani? Wapendwa, msikubali haraka unaposikia watu katika mikusanyiko mbalimbali wanakuja wanasema kwamba oh, niko nashuhudia nilikuwa nakufa nikafufuka, Mwenyezi Mungu alinionyesha nikaanza kuona watu ambao wanaugua, wa Michael Jackson, wa Mobutu, wanafungwa minyororo, wanalia, oh, tusaidie. Nikaona wapasteri wengine, wachungaji wengine ambao walikuwa wa uongo, ni waona wanateseka, wanakufa, wana hapana. Huu ni uongo mtupu.
Njoo nikafufuka tena. Hapa ulikuwa bado hujafariki, bali ulipelekwa. Unaweza ukapelekwa hata na roho za shetani zaidi kuonyesha mambo mengine. Kwa kweli unaweza ukadhibitisha kwamba nimeona, yani nimepelekwa, nimeona kweli kweli. Lakini ni nani amekupeleka? Nafsi yako ndio ilikuwa imeenda. Je, ilienda, iliongozwa na nani? Kwa hiyo kuna maono mengine ambayo tunaona sisi tunafikiri unapoona kila kitu ambacho unakiona kiroho kwamba ni kitu chake Mwenyezi Mungu. Shetani hauwezi ukamuona kwa macho. Ni kiroho, ni katika roho ndio unamuona. Mapepo hauwezi ukayaona kwa macho. Labda hapo awali mapepo yalikuwa na mwili, yalikuwa inajulikana pepo hiyo. Unakutana na pepo hiyo. Hivyo ndivyo ilikuwa awali. Kila kitu kilikuwa na mwili. Lakini Mwenyezi Mungu aliangamiza miili, basi ikabakia tu ni nafsi, aza ni roho ambazo ziko tu hewani, ambazo zinatembea. Na ili kufanya yale mambo ambayo yanapenda kutumia miili yetu ili iende kutimiza lile ambao wanapenda. Kwa sababu wao hawana miili tena. Kwa hiyo wanapenda watumie miili yetu ili wafanye yale mapenzi ambayo wanapenda kuyafanya. Ikiwa ni pepo ambayo ni ya uasherati, Mwenyezi Mungu akipenda kipindi kitakuja, inatafuta mwili fulani uingie ili aende kufanya uasherati na mtu yule ambaye anapenda afanye naye uasherati. Kwa hiyo atatumia miili yetu ili aende kufanya hivyo. Kwa hiyo hicho mnatakiwa kukielewa. Samueli wa kwanza sura yake 28 mstari wa 12 nasema, yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Wakati alipomuona Samueli baada ya kumuita, alipaza sauti. Kwa nini? Kwa nini apaze sauti? Kwa nini alie? Kwa ni kushituka, kulia, yani ni kama vile tuseme namna hii. Ameona nini? Wakati alipomuita Samueli, huyu mwanamke aliona Samueli, lakini sio Samueli mwenyewe. Alikuwa na watu, alikuwa na viumbe vingine pembeni yake. Na hicho ndio kitu ambacho kilimlilisha, akasema hey! Kamwambia Sauli, kwa nini umenidanganya? Tunaendelea na maandiko. Yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, akamwambia Sauli, kwa nini umenidanganya? Wewe ni Sauli, kwa nini umenidanganya? Sasa amemdanganya nini? Amekudanganya kitu gani? Si amekwambia umuitie Samueli na Samueli alikuwa tayari ameshafariki. Sasa wewe unamuita Samueli, unaona mambo mengine. Sasa yeye Sauli amekudanganya namna gani? Mstari wake wa 13. Mfalme Sauli akamwambia, usiogope. Lakini unaona nini? Kwa sababu yeye hakuwa anaona. Usiogope. Sasa wewe haujajua kitu gani ambacho anakiona, anamwambia usiogope. Akamuuliza mwanamke, unaona nini? Yule mwanamke akamjibu, naona Mungu. Naona Mungu akitokea ardhini. Mungu hawezi ukamuona Mungu na hawezi ukamuona Mungu anatokea ardhini. Ndivyo nilivyowaambia wapendwa, nikupenda kudhibitisha yale mambo ambayo nimewaambia kwamba wakati mtu anapofariki lazima malaika awe pale kukupeleka kwenye chumba cha wafu. Lakini kwa mtu ambaye anakufa katika Bwana, hatuwezi tukasema kwamba ni chumba cha wafu. Katika chumba cha walio hai. Tuwezi tukasema hivyo, maana Mungu si Mungu wa waliokufa, aza wa wafu. Katika chumba cha walio hai. Niliwaambia hivyo. Na hivyo hivyo hata ikiwa mtu atatoka kule, hizo nafsi lazima ishindikizwe tena na malaika ili irudi. Lakini hapa sio ufufuo. Aliita nafsi ili wapate kuongea. Hiyo nafsi ilikuja, lakini hiyo nafsi haikukuwa yenyewe. Huyu mwanamke anasema aliona Mungu kwa sababu aliona utukufu ambao uko pembeni na Samuel. Alikuwa ni malaika ambaye alikuwa naye, anayetoka kule, anayekuja na nafsi yake, kwa sababu nafsi yake haiwezi kwenda yenyewe, inatakiwa iongozwe na malaika pamoja. Huyu mwanamke ndio maana akapiga kelele akasema, hey! Wewe Sauli, kwa nini umenidanganya? Nimekudanganya. Maana ameenda kuvamia. Huenda alikuwa akifanya hivyo kwa wale watu ambao wamekufa katika dhambi, mambo yote yanapitika. Lakini huu ni mfano ambao ni mgumu zaidi, usivamie. Ndio wanaambiwa kwamba msiendee hao watu wanaohita, wanaopandisha aize kuita wafu.
Hapana kwenda. Umeenda kuvamia mtu ambaye ni wa Mwenyezi Mungu. Traduction King James. Et le roi répondit, ne crains point, mais qu'as-tu vu? Qu'as-tu vu? Et la femme dit à Saul, je vois des dieux qui montent de la terre. Anaona miungu ambayo inapanda kutoka ardhini. Sasa kuja ardhini sijui. Samueli wa kwanza sura ya 28 tu mstari wake wa 15 nasema hivi. Samueli akamwambia Sauli, kwa nini unanisumbua? Anamsumbua kwa sababu yeye alikuwa amelala, anatulia, anapumzika. Kwa nini uende kunisumbua? Kwa nini unanisumbua? Eh? Wakati wanaposema Samueli, kwa nini unanisumbua, sio kwamba ni kwamba Sauli alimuona, hapana. Yule mwanamke ndio alikuwa akimwambia sasa, kwa nini unanisumbua? Umwambie yani Sauli, kwa nini unanisumbua? Sema unachopenda kuniambia. Kwa hiyo yule mwanamke hakufufua Sauli, hapana. Hakufufua Samueli. Ilikuwa ni nafsi ya Samueli ndiyo aliyoita ikaja. Na hiyo nafsi haikutakiwa kuja yenyewe, inatakiwa kuongozwa. Yohana sura yake 11 mstari wa 11 hadi 14 inasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Wapendwa, kimwili Lazaro alikuwa kabisa ametoweka, amefariki. Lakini katika upande mwingine wa kiroho, aza upande mwingine, ule upande ambao unaojulikana, alikuwa amelala. Na ndio maana wanawaambia kwamba mtu anayekufa katika Bwana, huyo mtu hafariki, hafi, hapana, bali analala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu si Mungu wa wafu, bali Mungu wa wale walio hai. Kwa hiyo wakati unapokufa katika Bwana, unapelekwa na malaika moja kwa moja, directly pale pale hata ni risasi, kila kitu kina roho kwake, nafsi kwake, mwili baki. Hivyo ndivyo ilivyo. Nikupenda kuwaambia ndugu zangu kwamba kuna mambo ambayo mnafundishwa mengi ambayo yanawaogopesha sana. Naamini mada za kipindi ambacho kitafuata baada ya hiki, na waomba kwa wale ambao watakuwa hawatasikiliza hiki kipindi, kwa nyinyi ambao mtasikiliza, ambao mnajua wengine wanakataa hata mafundisho haya, waambie wasikose kusikiliza hiki kipindi ambacho kitakuja. Siongei hivi kwa sababu kwamba nipate watu ambao wanasikiliza sana, naweza nionekane kwamba watu wanasikiliza wanaangalia video zangu sana. Hapana, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kuambia jambo fulani mpate kuelewa. Mimi sina haja ya kupata pesa kwa ajili ya YouTube. Sina haja. Ijapo sijasema kwamba sipendi pesa. Sijamaanisha hicho. Kwa sababu wakati ulipo hapa katika ulimwengu, mwanadamu huwa una haja ya pesa tu. Lakini sifanyi kwa lengo la kupata pesa. Hapana, sio lengo. Kwa hiyo ninaposema kwamba mnendeni muambie watu wengine, ni kwa sababu wapate kusikia nao pia, kwa sababu kuna mafundisho ambayo yatakuja yatawasaidia zaidi sana. Na ni mafundisho yale ambayo watu wanasikia woga zaidi sana. Kipindi ambacho kitakuja kitahusu ufufuo na hukumu. Hawa watu ambao tumeona wamefariki, sasa ufufuo utafanyika namna gani na hukumu yao itakuwa namna gani? Maana kuna ndugu na ndugu ambao wanajua kwamba kuna ndugu zao ambao labda wamefariki bila kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa wanajiuliza, katika ufufuo hao watu nini kitawatokea? Itakuwa namna gani? Je, tunaweza tukawaombea watu ambao wamefariki? Sisi ambao bado tungali hai, tunaweza tukawaombea wale watu ambao wamefariki katika dhambi na Mwenyezi Mungu afanye kitu fulani? Hiyo mada ambayo inakuja usikose, mpendwa msikilizaji. Mwenyezi Mungu awabariki sana.